Wakati dereva wa matatu Duncan Murage aliamkia shughuli zake za kutafuta riziki ya kila siku katikati mwa jiji la Nairobi, hakufikiria kuwa angembeba abiria asiye wa kawaida wa kiwango cha mwanasiasa kama kiongozi wa Azimio Raila Odinga. Dereva Murage anaonea fahari tukio hilo la kumbeba Odinga kwenye basi lake, akilitaja kuwa jambo ambalo litasalia kwenye kumbukumbu ya maisha yake. Dalmas Sakali anaarifu zaidi.
Tarehe 10 Julai mwaka 2023 ni siku ambayo dereva wa matatu Duncan Murage ataishi kuikumbuka. Akiwa njiani kutoka mjini Ngong kuelekea katikati ya jiji la Nairobi, kwake hii ilikuwa siku kama nyingine yoyote ile ya kutafuta mkate wake wa kila siku, hadi aliposimama kwenye njia ya Keparapon, eneo la Ngong, kwa kundi la abiria waliotaka kuabiri basi lake. Murage hakuwa makini mno kwa wateja hao walioingia garini mwake. Kwake abiria ni abiria tu, na akili yake yote ilikuwa jijini alikotaka kufika haraka na kuchukua abiria kuwarejesha Ngong.
Alisimamisha tu gari, si tulimshtukia tu, kaingia tu kama mtu wa kawaida, tukambeba, venye tu si ukamkam, tukabeba watu, tukamleta hadi GPO akashuka.
Dakika chache baada ya abiria kuingia basini, Murage anaelezea KTN News jinsi ghafla kulikuwepo msisimko, furaha na kelele zilizomvutia kutaka kujua kilichokuwa kikiendelea.
Transport ni 300 na pikipiki mahali na.
Hata sikupata chance ya kuongea na yeye. Aliingia tu nyuma kama mtu wa kawaida. Siku tense juu mimi ni mtu tu wa kawaida tu. So venye tu mimi hubeba tu watu, niendesha tu gari tu hivyo.
Ingawa alitamani kuwa miongoni mwa wateja hawa akiwa ameketi kando ya kinara wa Azimio Raila Odinga na kuzungumza naye, anajivunia kupata fursa hiyo ya kumbeba kigogo wa siasa za Kenya.
Jana sikufikiria, ilikuwa tu surprise tu. Nasikia tu fiti. Yeah. Si kawaida kubeba msee kama huyo. Unajua hata hajaingia, but zenye ashaingia ni kidogo sana, lakini kumbeba hadi tao naona kama ni privilege hiyo.
Kama wateja wengine wote wale, Murage anasema Odinga alilipa nauli kwa utingo.
Na kila mtu alijisort kwa gari. Alijilipia.
Ndani ya matatu hii, abiria walimtajia Odinga changamoto za kifedha walizokuwa wanapitia tangu sheria ya fedha kuanza kutekelezwa, wengine wakipata fursa hiyo kupiga picha na Odinga. Hata hivyo, hatua ya Raila kutumia matatu hii imekuwa ni tamu chungu kwa Murage anayesema simu yake inakiriza zaidi ya kukiriza, jamaa na marafiki wakimwomba pesa wanazoamini alipewa na Odinga.
Wanasema baba alitujenga, lakini hakuna kitu kama hiyo. Alibeba tu kwa mtu wa kawaida. So gari tu imepata tu hype. Siku ingine hata naweza mdrive mimi. Kinipia wera napiga.
Sakali Dalmas, KTN News.
We Wakenya. Washukiwa 12 wa uhalifu wametiwa mbaroni.